Na karibu ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie kuhusiana na tatizo la mba. Mba ni tatizo kubwa sana miongoni mwetu, yaani wengine tumehangaika sana na mba, lakini wapi, tumetumia vitu vya aina mbalimbali ili kuweza kuepukana na mba. Kwa wengine wanakuwa na asili fulani ya mba katika nywele zao, lakini kiukweli ni kwamba ni tatizo ambalo linaweza likaepukika kabisa. Na hili tatizo linapata sio wakina mama peke yao, hata wakina baba wanapata changamoto hii. Sasa kwa siku ya leo ningependa nikuelekeze namna au njia ambazo ukizifata vizuri kwa uhakika basi zitakusaidia sana kuepukana na tatizo la mba au tunaita dandruff. Sasa njia zipi ambazo utatumia ili uweze kuepukana na mba? Kwanza kabisa kitu ambacho inatakiwa ujue ni kwamba inatakiwa uangalie sana vyakula ambavyo unavitumia au chakula ambacho unakula. Hapo usitumie vyakula vyenye sukari kupita kiasi ambazo mara nyingi hupatikana kwenye hizo tunaita stimulating beverages, yani vinywaji vya sukari. Unakuta mtu anakesha na sukari kila siku, yani soda anakunywa, akija kwenye sukari ya kawaida anaweka kwenye chai au maziwa, yani ni sukari sukari sukari. Lakini pia uwe makini na vyakula vya wanga, tunaita carbohydrate diet. Vyakula vya wanga ni chanzo kikubwa sana. Lakini jambo la pili, jaribu sana kutumia vyakula ambavyo vina group B kwa wingi, tunaita vitamini B complex. Hizi B's zinahitajika kwa kiasi kikubwa, hebu zitumie kwa kiasi kikubwa. Ukosefu wa selenium kwa wingi inaweza kapelekea tatizo, pamoja na essential fatty acid, yani ukosefu wa mafuta mahususi katika mwili wako kama hizo linoleic acid pamoja na linoleic fatty acid ni muhimu sana, yani mafuta omega ya 3 pamoja na mafuta omega ya 6. Lakini namba tatu ni pamoja na kuwa na msongo wa mawazo pamoja na kukata tamaa. Kwa hivyo epukana na vitu hivyo. Unajua hatuwezi tukaenda kutibu tatizo kabla hatujajua chanzo cha tatizo. Lazima tujue chanzo cha tatizo ili tuweze kupambana na tatizo. Kingine ambacho kinaweza kapelekea mba kuwa nyingi sana kichwani pamoja na kutobalance kwa hormones, yani hormonal imbalance. Tatizo hili ni kubwa sana hasa miongoni mwa kina mama. Kama unaona una tatizo kubwa la mba mara kwa mara, ni vizuri ukapima mfumo wako wa hormones katika mwili wako ili ujue kama hormones zako ziko sawa au la. Inatakiwa uoshe nywele zako mara 2 hadi mara 3 kwa wiki. Jaribu kutumia shampoo za asili ambayo ni salama kwa nywele zako. Usitumie zile shampoo ambazo ni kali sana, hapana, au ambazo zina harufu kali sana. Tumia za kawaida. Na kama una tatizo la mba, epukana na ointment ambazo zina mafuta kwa kiasi kikubwa. Na pia usipendelee sana kupaka nywele zako mafuta mara kwa mara, ni tatizo kubwa sana. Jaribu kuacha nywele zako ziwe wazi, zipate hewa vizuri, hasa wakati usiku. Usipendelee kupaka nywele zako mafuta. Lakini pia epukana na zile shampoo ambazo zina selenium. Unapozitumia zinaweza kuleta matokeo ya haraka zaidi. Mara nyingi zinamaliza sana, zinakata sana mba haraka, lakini hazimalizi tatizo. Unaona, bado utakuwa na tatizo hilo, na pia zina madhara sana baada ya kuzitumia. Selenium shampoo sio nzuri sana kwa nywele ambazo zina mba, ingawa zinakata haraka. Lakini pia kosa lingine ambalo watu hufanya ni pamoja na kufanyia kichwa masaji sana kupita kiasi. Haitakiwi ufanyie au usugue kichwa mara kwa mara unapokuwa na tatizo hilo. Kwa hivyo jaribu kuosha nywele kawaida kabisa. Lakini dawa ambayo ni kiboko zaidi ambayo itakusaidia, tafuta milimao kama mawili hadi matatu, alafu kamue kwenye maji ya mils 200 sawa na glass moja hivi au kikombe cha chai. Kwa hiyo kamulia pale. Baada ya hapo oshea nywele zako. Baada ya kuoga au baada ya kuosha nywele zako kwa kutumia shampoo ambayo ni asili, basi tumia maji ya limao. Na kwenye maji ya limao unaweza ukaongeza kidogo unga wa manjano kidogo, kama nusu kijiko cha sukari. Tena unaweza ukafanya asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Maji ya limao iko vizuri sana katika kupambana na mba. Kwa hivyo jaribu kufanya hivyo mara kwa mara. Na kwa leo sina la ziada ndugu mtazamaji, na katika video itakayofuata tutajifunza namna ya kufanya nywele ziwe imara na zisikatike mara kwa mara kwa kupitia stage kama tatu na kwa kutumia vitu vya asili. Usikae mbali. Asanteni sana na kwaherini.